Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza, ujenzi utaanza lini?
Nani utaanza lini ujenzi? Sisi tumeshakuleta hela.
Mkurugenzi, nataka nipate majibu. Nataka mimi nikitoka hapa kila kitu niwe nimekijua. Sawa ndugu zangu?
Baada ya usanifu kukamilika.
Sitaki niuziwe mbuzi kwenye gunia. Nataka mbuzi nimuone na nimkague kama ni jike au dume.
Kwa hiyo tunaenda kukamilisha
Ujenzi unaanza lini?
Mheshimiwa Rais,
Sogeza maiki yako wasikie hawa.
Mheshimiwa Rais, kazi ya usanifu inategemea kukamilika baada ya wiki 3 kuanzia sasa.
Mnasanifu nini wakati chujio lilikuwepo siku zote?
Chujio halikuwepo, ndio usanifu ulikuwa unakamilika sasa.
Kwani kuchora inachukua miaka mingapi? Kwa sababu vyanzo vya maji vipo, si ndio?
Mheshimiwa, ndio. Ndio Mheshimiwa.
Maji yana flow, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Mnafahamu na spidi yake, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Kinachotakiwa sasa hivi ni kuchuja zile precipitate zinazokaa mle ambazo zinaziba kwenye chujio zisipeleke maji, si ndio? Sasa kwa nini mchukue muda mrefu hivyo kupima?
Ndio Mheshimiwa. Ni kazi ya miezi 6 tu ndio tunategemea ikamilike sasa.
Kwa nini miezi 6? Ndio nauliza mimi.
Inakamilika baada ya
Yaani wananchi wa Masasi wakae wanasubiri miezi 6.
inakamilika sasa hivi, nafikiri wiki 3 kuanzia.
Nataka unieleze, be specific.
Ndio Mheshimiwa.
Usindanganye hapa kitu.
Hapana, sidanganyi.
Miezi 6 wanasubiri haya maji, mnapima tu. Mnafanya feasibility study na detailed design ya chujio litakavyokaa. Chujio lina ukubwa gani?
Litatibu unit 10,000 linafanywa na consultant Mheshimiwa.
Who is consultant? I just want to get the answer now. Unajua waziri, wataalamu wako hawa wanakuchelewesha. Yaani miezi 6 anafanya feasibility study. Why? Chujio lipo, mmeshaliona linauzwa wapi?
Hapana, ni linajengwa, ni ujenzi, wana design.
Sasa kama linajengwa, kwa nini mnachukua muda wote huo wa kufanya feasibility study? Barabara hii ukitaka kufanya feasibility study kwa kujenga kwa rami, it might take even 1 month or 2 months. Na utajua daraja liko wapi, upana gani, road reserve iko kiasi gani and so on. Miezi 6 unafanya feasibility study. Wewe ni engineer.
Ni engineer Mheshimiwa.
Unachukua miezi 6 kufanya feasibility study ya chujio moja lichofundishwa chuo kikuu.
Ni mkataba Mheshimiwa ambao unasimamiwa na
Mkataba si mmeuandaa ninyi? Mkataba kwa nini muandae kwa miezi 6? Maana yake hao watu wakawa wanasubiri mkataba wa upumbavu wenu mlioufanya. Waziri, umenielewa waziri? Nakupa wiki 2. Na kama wametayarisha mkataba wa miezi 6, nendeni mkaufute. Una watu wa ajabu waziri, profesa, nataka nikueleze ukweli. Hawa ndio wanakuchelewesha. Huwezi ukafanya feasibility study, unatumia neno feasibility study. Ni upembuzi yakinifu kwa Kiswahili cha hapa Masasi. Miezi 6 chujio moja. Yaani shida kweli. Nitazungumza mpaka nizungumze mara ngapi? Waziri, sitaki hiki.
Tumekuelewa Mheshimiwa Rais.
Nataka wiki 2 wamalize feasibility study, halafu waanze kulijenga. Na saa nyingine sio lazima hata kufanya feasibility study. They can do it by design and construct method.
Tumefahamu.
Wanadanganya nini hawa? Viraza wakubwa.
Tumefahamu Mheshimiwa Rais.
Profesa, nenda ukalisimamie. Mimi nimekaa kwenye construction industry miaka 17. Hakuna mtu wa kunidanganya. Wiki 2 wao wamemaliza hiyo draft ya feasibility study, waanze kujenga design and construct method. Kama mna mkataba mmeweka hivi, mkaufute leo. Mtajua ninyi mtakavyoufuta. Nataka maji yapatikane hapa. Feasibility study ya miezi 6 ya nini? Waziri, nimeshakueleza.
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Sikutakiwa mimi nizungumze haya hadharani. Inaudhi. Miezi 6 anafanya feasibility study huyu. Ni nani ambaye ni consultant?
Lamaya GKW.
Si ninyi ndio mmemwandaa pale? Kwani draft za contract hamkuziandaa ninyi wizarani? Kwa nini mlizipanga miezi 6? Don't do that bana.
Mheshimiwa, tumekuelewa. Tutafanya, nimekuelewa vizuri.
Umenielewa? Kafanye kazi hawa watu wako.
Wafukuze, usibembeleze mainjinia.
Tutafukuza mheshimiwa. Huyu tunamuondoa hapa.
Otherwise utafukuzwa wewe.
Huyu tunamuondoa mheshimiwa huyu, hawezi hapa.
Haiwezekani tukaenda mambo ya kipumbavu hivi. Hii si wakati wa kufanya upumbavu. Nasema ukweli. Ndani ya utawala wangu no play. Tunataka mambo yaende sawa sawa. Kwa hiyo kama nakwenda kubadilisha abadilishe. Wiki mbili feasibility study imeshamalizika. Kama mnashindwa kufanya feasibility study, do design and construction method.
Tumekuelewa mheshimiwa. Tutamaliza wiki mbili na halafu tutajenga wenyewe, hatutokutafuta mkandarasi.
Mnatafuta consultant nini? Mnapoteza hela tu. Hela zetu zinapotea bure.
Ni kweli.
Kama mna mainjinia pale, siwalete hapo wapange usiku na mchana waanze kujenga. Simenti ipo, machujio yapo, kwani chujio linatoka kwa Mungu? Jamani, saa nyingine huwa sipendi kuchukia, Mungu anisamehe tu, lakini yanaudhi kweli. Ni kama mlivyoniudhi ninyi mlivyochoma ofisi ya ardhi. Ni kama mlivyoniudhi ninyi mkachoma ofisi ya ardhi, mkachoma maambulensi. Kwa hiyo wagonjwa wao wanakufa bila kusombwa. Ni mambo ya ajabu sana. Actually Masasi hawakutakiwa kujengewa hata hospitali. Waliochoma ni wapumbavu. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Tunakusanya fedha ndogo ndogo kwa Watanzania kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi ambao ni masikini. Mnasimama mnaanza kuchoma ambulance, mnachoma hospitali, mnachoma ofisi ya ardhi. Ni mambo ya ajabu sana. Hamkutakiwa watu wa Masasi mfanye mambo ya ovyo namna hii. Mimi nimechaguliwa kuwa waziri na Mheshimiwa Mkapa. Aliniona kijijini kule Chato, akanipa uwaziri miaka 10. Aliyeanza kunifundisha kazi ya uwaziri ni Mama Anna Abdalla, ametoka hapa Masasi. Kwa hiyo walimu wangu walioniokota na walionifundisha wametoka hapa. Ndio maana naona aibu sana mnaposhindwa kuwaenzi hawa kwa kuchapa kazi, badala yake mnaanza kuharibu miundombinu mliotengenezewa. Ili mtubu. Siwafichi mimi. Mtubu kwenye roho zenu, lakini mtubu kwa Mungu. Ni upumbavu mlioufanya, wala siogopi kuambia wapumbavu. Lakini saa nyingine tumeumbwa na kusamehe. Najua waliowasaidia kuchoma ni watu wachache tu, sio wananchi wote wa Masasi. Wananchi wengi wa Masasi ni wazuri na waaminifu na ni wachapakazi. Nasema uongo? Basi msikubali hawa wapumbavu wachache wakaharibu jina la Masasi. Nimekuja na barabara hii kutoka Nachingwea. Hii barabara haitakiwi kukaa iwe ya changarawe hivi. Nitaitengeneza kwa kiwango cha lami. Msiende nayo mkaichoma tukimaliza kuijenga. Mtaichoma au hamtaichoma? Mtarudia kuchoma au hamtarudia? Wangapi hawatarudia ndugu zangu? Basi nimewasamehe kwa majina yote matakatifu ya Yesu na Muhammad. Msimrudie, msirudie kufanya dhambi hiyo ndugu zangu. Ninawapenda mno. Mimi hapa ni nyumbani. Nimehangaika na mabarabara haya mpaka Songea. Kufungua hospitali 352 nimekuja kufanizia hapa kazi. Vituo vya afya vimejengwa, vimemalizwa hapa Masasi. Mna changamoto mbalimbali za maji, umeme, tunazishughulikia. Mna changamoto ya barabara hii, mbunge wenu amesema amefanya vizuri kupitia hapa. Nimeahidi ndugu yangu na ninaahidi kwenu, hii barabara tutaanza kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Inastahili kujengwa kwa kiwango cha lami. Waziri wa maji nimemweleza Ashughulikie swala la chujio. Asidanganywe na wataalamu wake. Miezi 6 umesubiri. Miezi 6 watakuwa na kunywa nini? Watakuwa na kunywa mkojo wake. Kwa sababu consultant anafanya miezi 6. Tunataka maji. Ninamshukuru wana waziri mzuri, lakini mpole mno. Waziri huyu ni profesa, msomi mzuri tu, lakini wataalamu wake wanamwangusha. They are too traditional. Hawataki kubadilika na wakati. Haya mabarabara tungesubiri miezi 6 ya feasibility study, hakuna barabara ambayo lingejengwa. Mimi hili barabara sisubiri feasibility study. Unapeleka grader, unapima huku unaweka lami. Ukisubiri feasibility study itapita miaka 10 barabara hili halina lami. Ni lazima twende spidi kubwa. Lazima twende spidi kubwa. Mtanisamehe sana leo nimekuwa mkali kidogo. Na mimi huwa ni mpole tu. Lakini ni kwa sababu ya mambo yenu mengine yanamfanya mtu awe mkali. Naomba msichome rasilimali zenu. Nilishaahidi barabara ya Masasi kwenda Mtwara kupitia kwenye jimbo la Mheshimiwa wa Lulindi, nalo tutalitengeneza kwa lami. Tulianza na barabara ya kwenda mpaka Lupaso ili kusudi hata mzee Mkapa naye siku nyingine aende kwa lami. Masasi oye! Masasi oye! Swala la korosho hapa palikuwa na ufisadi mkubwa sana, na baadhi ya viongozi walikuwa wanashirikiana na mafisadi wa ununuzi wa korosho hapa. Mkuu wa mkoa ameanza kulishughulikia. Sitaki kueleza mengine mengi kwa sababu baadhi ya hatua zingine tulizichukua. Ninaomba watu wa AMCOS na wa ushirika mjipange sawasawa, mtaishia jerani. Huu sio wakati wa kumchezea mali ya mkulima maskini. Mimi nitalala mbele na maskini. Walionipigia kura na kunichagua ni ninyi maskini. Sitaki muonewe, sitaki mnyanyaswe. Kwa hiyo zao la korosho muhakikishe vyama vya ushirika vinasimamia vizuri. Na kwa mwaka huu serikali haitanunua, tutawaachia wanunuzi binafsi wafanye hiyo kazi, kwa sababu ni biashara huria, lakini watoe bei nzuri kwa wananchi. Nimeshukuru Mheshimiwa Bashe amezungumza kuhusu kuanza kulipa Jumanne. Naibu Waziri Bashe anafanya kazi nzuri. Kuna vijana wanafanya kazi nzuri, mmoja wapo ni Bashe. Na nataka Bashe kweli Jumanne watu waanze kupokea hela hapa. Wewe nitakutandika hata viboko, kwa sababu mimi viboko vinawezekana, kwa sababu ni mwanangu. Jumanne ujipange, na mkurugenzi wa benki yupo, mkurugenzi wa benki yupo, fedha zipo, si ndio? Mjipange hizo fedha zilizobaki kwa wale wanunuzi wachache waanze kupata Jumanne.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.